Baada ya siku ya juzi mwanamuziki Harmonize kukiwasha vyema kabisa kwenye miji ya Copenhagen usiku wa kuamkia siku ya Jumamosi. Hatimaye Harmonize amevujisha picha hiyo akiwa na Chris Brown, na tayari minong'ono ni mingi sana hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa na mwanamuziki Chris Brown, mkali huyu wa R&B duniani. Tayari inasemekana ile korabo ambayo watu wengi sana walikuwa wakitarajia kutoka kwa Harmonize pamoja na Chris Brown, huenda korabo hiyo ikawa ipo njiani saa yoyote na muda wowote mara baada tu ya Harmonize kuvujisha picha hii akiwa na Chris Brown. Chris Brown ni miongoni mwa wasanii wakubwa zaidi duniani ambao wanafanya mziki wa R&B. Kwa Harmonize hii inakuwa ni mara yake ya kwanza kufanya korabo na msanii mkubwa duniani Chris Brown. Picha hiyo Harmonize aliamua kuvujisha kwenye ukurasa wake wa Insta story, lakini baadaye aliamua kufuta hiyo picha ambayo mtazamaji unaiona hapo. Huyo ni Harmonize pamoja na Chris Brown. Maswali ni mengi sana hususan kwa wadau pamoja na mashabiki mbalimbali duniani kote ambao wanamfuatilia mwanamuziki Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa mara baada tu ya kuvujisha picha hiyo akiwa na Chris Brown. Wanaonekana kama walikuwa sehemu fulani hivi ambayo ni ya giza giza hivi, na picha hii Harmonize anaonekana kuvimba kweli kweli. Nimeona pia comment ni nyingi sana hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Harmonize kupiga picha na Chris Brown, lakini pia Harmonize ameendelea na ziara zake pale nchini Sweden, miji ya Copenhagen. Na siku ya juzi Harmonize aliweza kuvunja rekodi ya kufanya show kubwa sana ambayo ilihudhuriwa na mamia ya watu wikendi iliyopita. Ni pia nikukumbushe tu Harmonize mwezi uliopita amefanikiwa kufanya korabo ya remix na Ruger, msanii kutoka pale nchini Nigeria, na nyimbo hiyo imeweza kupokelewa vyema sana mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube. Remix hiyo ya Single Again imekwisha tizamwa na views milioni 2.3 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia Harmonize anasema kwamba yupo kwenye maandalizi ya albamu ya 4. Albamu hiyo humo ndani ataimba Kiingereza kitupu. Kwa hiyo mashabiki wa mwanamuziki Harmonize wajipange kusikiliza albamu ambayo inakuja ya 4 ya Harmonize ambayo itakuwa imeimbwa Kiingereza humo, na tutarajie kuona nyimbo nyingine ya Kiingereza ambayo itakuja siku za hivi karibuni. Harmonize anasema sasa hivi ujio wa ngoma zake nyingi ambazo anaziandaa sasa hivi zitakuwa ni nyimbo ambazo zitakuwa zimeimbwa Kiingereza zaidi. Kwa hiyo mafansi wajitahidi kwenda kupiga tuition ili waweze kujua nini Harmonize ambacho anakiimba. Kwa hiyo mwendelezo wa Harmonize wa kuendelea kuandaa korabo za kimataifa, na hii pia nimeona watu wengi sana wameendelea kumpongeza Harmonize kutokana na korabo hizi ambazo anaendelea kuzifanya za kiinternational zaidi. Na Harmonize mpaka sasa hivi amefanikiwa kuachia album tatu. Albamu ya kwanza iliweza kufanya vizuri, na albamu ya pili ambayo inaitwa High School nayo iliweza kufanya vizuri, na albamu ya tatu ambayo inaitwa Made for Us. Albamu hiyo Harmonize aliiachia mwaka jana ikiwa na jumla ya nyimbo 16, na albamu hiyo iliweza kufanya vizuri na kupokelewa vizuri hususan kimataifa zaidi. Lakini pia kwenye hiyo album ya Made for Us ya mwaka jana tuliona pia Harmonize aliachia alimshirikisha Spice, mwanadada huyu ambaye ni wa nchini Jamaica ambaye ana makazi yake pale mjini Marekani, na Harmonize alimshirikisha kwenye ile nyimbo ya Miss Bantu, na pia tuliona pia video hiyo ambayo Harmonize aliachia mwezi wa 8 mwanzoni kabisa iliweza kufanya vizuri. Tuliona pia unyama wa Spice aliweza kufanya vyema, na video hiyo shooting yake iliweza kufanyika pale nchini Marekani, hususan kwenye miji ya California na miji ya Atlanta na miji ya Los Angeles.
Huku Spice akigharamia mavazi ya Harmonize pamoja na zile ndinga ambazo mtazamaji uliziona Harmonize akizunguka nazo, ndinga kama zile ambazo ziliweza kuonekana kwenye ile video ya Miss Bantu. Zile ndinga tumezoea kuziona kwa kina Snoop Dogg wakitumia hizo, lakini pia marehemu Tupac Shakur naye zile ndo zilikuwa gari zake ambazo muda mwingi alikuwa akizitumia katika kufanyia shooting. Kwa hiyo maisha ya Harmonize, anasema kwamba sasa hivi maisha yake anataka kuhamishia nchini Marekani. Ndio maana tumezidi kuona Harmonize anasema kwamba sasa hivi amejipanga kuhakikisha kwamba yeye anafanya mziki wa kiinternational. Nia na lengo ni kuhakikisha anaipeperusha bendera ya Tanzania, hususan kupeleka mziki mbele zaidi. Kwa hiyo tutarajie kuona moja kati ya Harmonize akifanya kolabo na wasanii wakubwa hususan wa nchini Marekani, lakini pia Harmonize ndoto yake kubwa ni kufanya kazi na wasanii wakubwa zaidi wanaoishi nchini Marekani. Na kwa zile tetesi za ndani kabisa inasemekana Harmonize huenda akafanya kolabo na Rick Ross. Rick Ross takriban kama wiki moja hivi nyimbo ya Single Again tuliona iliweza kumfikia Rick Ross akisikiliza nyimbo hiyo ya Harmonize, na hii pia imezidi kumpa fan base kubwa mkari huyo wa Afrobeat nchini Tanzania, Harmonize. Harmonize sasa hivi anasema yeye hataki tena kufanya mziki wa Kiswahili, anataka kufanya mziki wa ki-international. Anafukuzia zile tuzo za BET, lakini pia nyimbo zake kuweza kufika kwenye Billboard chart. Hizi ni moja kati ya ndoto kubwa ambazo mwanamuziki Harmonize amekuwa akiziota kadri siku zinavyozidi kwenda, huku Diamond Platnumz akizidi kupeperusha bendera. Na kwa wataalamu na wachambuzi wa mziki wa kisasa wa mziki wa Tanzania wanasema kwamba sasa hivi Diamond ni namba 1 na Harmonize ni namba 2. Hayo yalikuwa ni maoni mbalimbali ambayo watu wengi sana wamekuwa waki tafsiri hivyo na kwa upande mwingine wengine wakisema kwamba Harmonize ndiye msanii namba 1, wengine wakisema kwamba Diamond ni msanii namba 1 kwa Tanzania, hilo halina ubishi. Kwa hiyo Harmonize amezidi kupambana kwelikweli ili kuhakikisha anaikamata namba ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na picha hii ya Harmonize pamoja na Chris Brown. Je, nini kinaendelea? Au Harmonize ameamua kutafuta attention kupitia Chris Brown? Anyway, tusubiri tuone. Harmonize amekuwa akiahidi, amekuwa akitangaza kwamba kuna collab yeye na Burna Boy, kuna collab na Davido, kuna collab na Wizkid, na leo amevujisha picha hiyo akiwa na Chris Brown.